Kuresoi hoye! Kota cheche? Wapi wale wamekaribisha sisi hapa siku ya leo? Amache awech kongoi akane. Mheshimiwa Deputy President, karibu hapa nyumbani. Hapa ni nyumbani kwako. Tulitaka watu wakae chini ili uweze kujionea upendo ile watu wa Kuresoi wako naye na wewe na rais wetu William Samoei Ruto. Tangu tuanze hii program ya empowerment, watu wengi wamekuwa wakituuliza siku gani itafika hapa nyumbani. Sasa imefika Kuresoi ama haijafika? Leo ni leo, si leo? Si leo ni leo? Mkiona naibu wa rais mnajua rais ako area, si ndio? Pesa iko ama hakuna? Leo diet itakuwa tofauti. Mheshimiwa Deputy President, ningependa nikuambie tukifanyia hawa vijana wetu wa bodaboda empowerment pamoja na wanabiashara wale wadogo, tuna fulfill ile manifesto yetu ya UDA ambaye tulisema tutainua wale wako chini mpaka wafike wapi? Mpaka wafike juu. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, ningependa kukuambia kwamba hawa vijana wa bodaboda wanaendesha uchumi wa taifa la Kenya. One of the biggest employers, industry ile inaandika kazi vijana wengi sana katika taifa letu la Kenya ni hii sekta ya bodaboda, na wako na challenges na matatizo mingi ambaye sisi kama serikali lazima tumalize kutatua, sababu hakuna serikali ya bodaboda isipokuwa serikali ya Kenya Kwanza. Sisi ndio tulifanya campaign na hawa vijana na walitushikilia sana wakati wa campaign, walisimama na sisi. Kwa hivyo saa hizi ni saa ya sisi pia kusimama na wao. Ya kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nikuambie kwamba hata kama unaona wamevaa reflector hapa na unaona wakiendesha pikipiki, zaidi ya 90% ya hawa vijana hiyo pikipiki sio yao. Wengi wao wangependa waweze kujikimu na kukua na pikipiki hizo, lakini bei sana sana ile inauzwa na wale wanapeana kwa loan, I can call it modern day slavery. Mtu anafanya kazi lakini kufikia jioni pesa yote inaelekea kwa loan. I want to believe, Your Excellency the Deputy President, that through policy intervention we can work hard to lower the taxes on imported motorcycles and those that are assembled locally here so that these young people can afford these motorbikes bila kufanyia kazi watu wengine, kwa sababu kuendesha hii pikipiki sio kazi rahisi. Unapambana na maji, matope, mvua, nini, baridi. Saa ingine unabeba bibi ya mtu mwenyewe anakupata, anasema mbona umeenda mbio sana, bibi amekushikilia style gani, unapigwa. Hii kazi ya pikipiki sio rahisi. Ni kweli ama si kweli? Si mumepitia shida? Lazima tueleze naibu wa rais akae akijua. So naibu wa rais, ya pili, through policy intervention, unajua kwamba wengi wao kukata leseni ya kuendesha ni bei ya juu sana. Mimi I believe that in partnership with our TVETs and training institution tunaweza tukapunguza bei ya leseni ili hawa waweze kupata kukata leseni yao katika bei ambayo iko chini. Wengi hao wanafanya tu rough road, hawawezi kufika town service kule. Wakifika Lam wanakutana na askari, na unajua kule Lam ndio pesa iko. Pamongo kwa kile itabote ana hii ile yeni uno kidogo. Ana nenye kiko importa bas nyumba ta yono sigor koseret tabu akinye ninye korja kati ne taban yono wiba kiuno pamongo. So Mheshimiwa Naibu wa Rais, ya pili ambaye ningependa kusema pole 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 kwa kile sikiseret tabu akine ndamun kikoseret akine bondeni anane bas, kaa hapo nyuma wewe mzee. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, nataka nirudie kama mkaaji wa eneo hili. Karibu mwaka mmoja imeisha sasa tangu rais akuje hapa na kuzindua hii barabara ambaye umesikia Mheshimiwa Alfred Mutai akikwambia. Hii barabara inaishia kule Chepsir kwetu Kericho County, na ndio inatukutanisha na hawa ndugu zetu wa hapa. Huyu contractor wa China Wuyi, mimi naona ni kama hataki kufanya hii barabara because this is an international contractor. 40 kilometers of road haiwezi kuchukua zaidi. If this contractor anafanya 8 kilometers in 18 months, then it means kumaliza 40 kilometers itamchukua karibu miaka 5. Tuko na miaka 5 kweli ya kuvumilia? Mimi naona Mheshimiwa Naibu wa Rais, wewe pigia simu Davis Chirchir, waziri wa barabara, Tuma yeye mpaka hapa Kuresoi, akuje apatane na huyu contractor, amuulize hii barabara inaisha ama haishi. Kama haishi aondoke, tuletewe contractor ambaye unajua. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wacha nikuambie kwa nini tuko na kelele. Hii barabara ilifaa kuwa imetengenezwa, lakini kwa ile serikali ingine, kwa sababu ya kubaguliwa kwa hawa wananchi, ule aliyekuwa rais alisimamisha hii barabara. Hatuwezi kuteseka kwa serikali ya Uhuru alafu tena tukuje kuteseka katika serikali hii hiyo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi ninakuomba kabisa Davis Chirchir akutane na instructions kutoka kwake. Mimi najua wewe ni fire. Kindiki ni fire, si fire? Si ni fire? Bas, moto ikutane na Davis Chirchir, barabara itembee. Ama namna gani? Ya tatu, Mheshimiwa Naibu wa Rais, PS wetu wa mashamba Nixon Korir, hapa katika sub county hii wananchi wako na shida sana ya title deed. Wengi wao wanaishi tu wakimtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Mashamba iko na kesi kubwa kubwa, na kama ile kesi ya kwenda mbinguni. Sasa hakuna haja tufanye kesi mara mbili, tufanye kesi ya mbinguni na tena tufanye kesi duniani. Utusaidie hii ya duniani tumalize, hata ya mbinguni itakuwa rahisi. Ningependa nikuombe special intervention because of the land issues that are in this sub county. Mheshimiwa Deputy President, PS wa mashamba dispatch yeye with a special unit including wanatoka pale Nakuru Lands Office, wakuje wasikize kesi ambayo iko hapa na maneno ambayo itakuwa wananchi waweze kulala kwa nyumba wakiwa na title deed zao. Sisi tunajua hakuna serikali ingine itatutatulia maneno ya mashamba kama si serikali hii ambayo iko, na ndio maana tunaomba Mheshimiwa Naibu wa Rais utusaidie. Sitaki kusema mambo mengi zaidi ya hapo, kwa sababu leo ni siku ya, si leo ni siku ya empowerment, na unajua maneno ikiwa mingi pesa inapungua. Anatwe kutuku ya chang rabinik komakimwoe ng'alek chechang anan nenye chechang sitatun kenai kole kikorusech tabu. Kimoche kesib ketar ketuyen ak tuguk anan ne? Lakini ningependa kusema ya mwisho kabisa, unajua Naibu wa Rais, wewe ukiwa hapa, wewe ujisikie ukiwa nyumbani. Tukikuona ni kama tumeona rais wetu, na tunafurahi, na sisi tunawaunga mkono kutoka sehemu hii ya Kenya. Na wale wanapiga kelele kule Nairobi wasikutishe. Ule jamaa anaongea saa hii alikuwa kwa hiyo kiti yako. Wakati alikuwa kwa kiti yako hakuna kazi, hakuna siku tulimuona hapa Kuresoi. Yeye alikuwa anazunguka sehemu moja ya Kenya peke yake. Wewe unajua wewe ni deputy president wa Kenya yote, unazunguka Kenya yote. That is the kind of deputy president that we were looking for. That is why on the day of impeachment mimi nilipiga kura haraka sana, sababu nilikuwa najua huyo mtu was a political accident, yaani kwa bahati mbaya tu alijipata kwa kiti, na ndio maana akizungumza aseme ile yote anataka kusema, aendelee kusema, lakini ningependa kumwambia toa sauti, toa jina ya William Ruto kwa hiyo mdomo wako. William Ruto is not your age mate. William Ruto is not your political standard. You are too junior a politician to be talking about William Ruto. Let me tell you, Mr. Wamunyoro, even me, I am more senior than you politically. Wewe, mtu alinipata bunge ananiambia nini? Kitu umenishinda naye ni hiyo kitambi yako na sura mbaya peke yake. Hakuna kitu ingine. Mambo ati kila mkutano hey, sijui nini ama nini. Hata hana plan ya kitu yoyote ya kusongesha taifa la Kenya. Mimi ningependa kuwaambia wale wanajiita sijui opposition disunited, kama nyinyi ndio William Ruto anashindana naye, tutaambia William Ruto na Profesa Kindiki wakae nyumbani, sisi tukarangane na nyinyi na tutamalizana na nyinyi asubuhi na mapema. Wale wanawezana na sisi kweli? Wanawezana na sisi? Si ile ni sosa. Kabla Kalonzo achanue nywele 1 hour, si nimeenda na kiti mapema sana. Ama namna gani wananchi wa Kuresoi? Kindiki ni fire, si fire? Kindiki ni moto, si moto? Waacha nichukue nafasi hii sasa kwa shangwe na nderemo tumkaribishe.